Nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu aliotuwezesha wote leo kwa hapa, lakini niwashukuru viongozi wenzangu madiwani mliopo wote hapa, niwashukuru viongozi wote wa wilaya mliopo hapa, niwashukuru pia viongozi wa taifa wakiongozwa na mwenyekiti. Mabibi na mabwana, itifaki kwenu imezingatiwa. Waheshimiwa wananchi, kwa majina naitwa Jafari Mohamed Mkungu, diwani wa kata hii ya Nangando, kata mwenyeji. Kwa kweli sina mengi ya kusema. Ninajua wananchi leo mna hamu ya kusikia viongozi wetu wakuu wanatuambia nini, lakini niseme mawili. Jambo la kwanza, hasa wana CCM, maneno anayowalaghai Kuchauka matamu mkaona mazuri, ndio maneno aliyotuambia watu wa CUF. Tukamwamini tukampa ubunge, lakini ametuacha. Amekubali kutongozeka, wamemtongoza, ameuacha ubunge, na nimeambiwa anaomba tena ubunge ule ule. Ubunge ni wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wenye heshima ile ile, stahiki zile zile, lakini ameacha. Tujiulize kuna nini alichopewa yeye, wana CCM mmepewa? Jambo la pili, je, hakuna mwanachama mwenye uwezo wa kuongoza bunge CCM zaidi ya Kuchauka? Tuungane, chama cha CUF na Chama cha Mapinduzi, tuungane katika hili kukataa udhalimu wa kiumi. Mkimkumbatia naamini iko siku na nyinyi atawaacha. Aaminiki na hafai kuaminiwa hata kidogo. Tumempa dhamana hii kwa heshima kubwa, lakini ametutosa. Mkimkumbatia mjue nanyi iko siku atawatosa. Waheshimiwa wananchi, kama nilivyokwisha kusema, tuna mengi ya kusema, viongozi wako wengi, muda umekwisha. Naamini leo tunaanza, baada ya hapa mguu kwa mguu, siku hadi siku, mpaka 2013, 2018 tarehe 13 mwezi wa 10. Lakini la mwisho kabisa, wananchi wa Nangando, tarehe 13 asubuhi na mapema, twende kwenye vituo vya kupiga kura, tukapige kura. Lakini si makamanda mupo? Sio ile kawaida yetu ile, hakuna kuibwa mtu, au sio? Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Nishukuru sana na tumshukuru Mwenyezi Mungu wote kwa pamoja katika jambo hili. Waswahili mara nyingi huwa wanasema hakuondoki balaa sharti kwa balaa jengine. Tunasema balaa aliloifanya Kuchauka ndiyo balaa liloondoa mazingira magumu ya wananchi wa Liwale kwa kutatanishwa na mbunge mlaghai na msumbufu kama huyu. Mheshimiwa, nikushukuru sana mwenyekiti wa CUF Taifa pamoja na msafara mzima ulioambatana nao kuja kushiriki kwenye ufunguzi wa kampeni. Niseme karibu sana. Liwale hii ni ile ile iliyotoa madiwani 2015 tukampata na mbunge ambaye ameingia mitini kwa sababu ya kutokutosheka na kipato chake, kwa njia ile ile, kwa mtindo ule ule na kwa mfumo ule ule tuliotumia 2015 tukampata mbunge, na ndio ile ile tutaifanya kumpata Mheshimiwa Mtesa 2015 Oktoba 15. Waheshimiwa wananchi, tushikamane na tushirikiane. Hakuna mafanikio ya mtu mmoja ila kwa kushirikiana. Dakika tatu ni nyingi, yapo mengi ya kusema, lakini wapo wengi wasemaji. Nitumie nafasi hii kujitambulisha. Naitwa Kela Juma Nasoro, ni diwani wa kata ya Likongowele, kata makao makuu ya halmashauri ya wilaya ya Liwale, lakini ni mkurugenzi wa siasa CUF wilaya.
Ndugu wananchi, naitwa Hemedi Jafari Libii, ni diwani wa kata ya Barikiwa, lakini pia ndio makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Liwale. Kwa ufupi niseme yale ambayo mnadanganywa na wana CCM kuwa tupo njiani kuelekea CCM. Sisi ni watu wenye akili timamu, walioondoka ndo watambua ninyi. Asante kwa kutusikiliza.
Haki sawa kwa nani? Asiyeipenda haki mwalimu wake nani? Sasa mnajua kilichotuleta leo hapa. Ndugu zangu wananchi, kwanza nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha nyinyi pamoja nami kukusanyika kwenye mkutano huu. Lakini pia ni kumshukuru mwenyekiti CUF Taifa kwa safari ndefu kuja kujumuika nasi kwenye ufunguzi wa mkutano wetu huu. Ndugu zangu wananchi, leo tarehe 16 ya mwezi Septemba tunazindua kampeni ya uchaguzi wa mgombea ubunge ambaye ni ndugu Mohamed Rashid Mtesa. Ndugu zangu, nimeambiwa muda, lakini naomba niwaambie majanki na vijana wenzangu, tarehe 13 mwezi Oktoba, kila mwenye mke ahakikishe na mke wake tunakwenda kupiga kura ili kumwondoa Dhalimu Kuchauka ambaye amekitelekeza chama cha wananchi CUF. Ndugu yangu hatoshi kupewa ubunge ndugu Zuberi Mohamed Kuchauka. Tarehe 27 alinipigia simu, aliniambia ndugu yangu, nakuomba uje nyumbani kwangu, na mimi nikamwitia kwa sababu ni kakaangu na mheshimu. Lakini kampeni yake alitaka kunitoa kutoka kwenye chama cha wananchi CUF na kunipeleka CCM. Nikamwambia ni diwani ninayejitambua, ni diwani ambaye natumikia chama cha wananchi CUF, na niliomba nikipitia chama cha wananchi CUF na wananchi wa Mpigamiti wameniamini kwa muda wa miaka 5 nikiongoza kata ya Mpigamiti. Siwezi kutoka na kwenda kwenye chama dhalimu, Chama cha Mapinduzi. Na ninawahakikisheni Mheshimiwa Mohamed Rashid Mtesa ni jembe kweli kweli. Sifa zake tukianza kuzitaja hapa wote mtachoka. Kwa kipindi cha miaka 2 sasa au 3 akiwa mwenyekiti wa halmashauri tumeona mengi ameyafanya Mheshimiwa Mohamed Rashid Mtesa. Kwa ndugu zangu, anatosha kuwa mbunge wa Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tarehe 13 twende tukapige kura tuhakikishe Mohamed Rashid Mtesa anakuwa mtetezi wa wanyonge, anakuwa mtetezi wa wananchi wa Liwale na sio vinginevyo. Ndugu Mohamed Rashid Mtesa ndio mbunge wa jimbo la Liwale. Na ndugu Mohamed Rashid Mtesa tuna kila sababu ya kumkabidhi ubunge wa jimbo la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ana kila sifa. Ndugu zangu, tarehe 13 twende tukapige kura. Njia pekee ya kumpata Mohamed Rashid Mtesa ni kwa njia ya kupiga kura. Na waombeni majanki, twende tukapige kura. Haki.
Haki, haki, haki sawa kwa nani? Sasa
Haki sawa kwa nani? Na wale watu wachache wasiopenda haki waelimishwa na nani? Kafu ngangali. Asante sana ndugu wananchi. Kwa jina naitwa Hasani Abdalla Makwendo, diwani wa kata Kichonda na ni diwani kijana. Nipongeze sana chama cha wananchi CUF, ni chama ambacho hakina ubaguzi. Vijana wenye umri wa miaka 27 wanaweza wakapata udiwani au ubunge. Nimeingia kuwa diwani nikiwa na miaka 27 na waahidi vijana wenzangu, mkija mnaweza mkapata udiwani au ubunge. Karibuni sana. Haki.
Haki, haki sawa yote kwa nani? Na wale wasiopenda haki waelimishwe na nani? Kwa majina naitwa Saidi Ahmed Mogeliu, ni diwani ya kata ya Mirui. Wengi wanajua kwa jina la Makofi. Na jambo moja nataka niwaambieni, miongoni mwa watu ambao walikuwa wanashukiwa kwenda CCM pamoja na mimi, na nataka niwaambieni na kesi ipo TAKUKURU. Baada ya kuonekana imeshindikana kwenda kwao, wameamua kwenda TAKUKURU na kwenda kufungua mambo ambayo hayapo kabisa.
Kwa hiyo naombeni sana mfahamu hivyo, lakini nipo ngangari, tutapambana jino kwa jino mpaka kieleweke. Tarehe 13 Mheshimiwa Mtesa aingie bungeni. Haki!
Diwani
Ni kilomita 8 kutoka makao makuu ya wilaya. Msio na shaka juu ya griba na ubabaishaji wa CCM. Hata huyo Kuchauka anajua mwenyekiti wake wa maadili katika halmashauri ndio mie. Msifikirie kwenda CCM na asisubutu bwana CCM kunijia, atasumbuka na hana kazi. Tunamsubiri kama atashinda, na hata kama asishinde tutamsubiri uraiani kwa utovu wake wa nidhamu. Haki.
Asalamu alaikum. Kwa majina naitwa Hamisi Mshamu Mneke, diwani wa kata ya Mlembwe. Awali yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake zisizokuwa na upendeleo, katukusanyisha umma wake na kawafanya msafara Mheshimiwa mwenyekiti wa chama taifa kuja kujumuika nasi katika uzinduzi wa kampeni mzito na zenye hasira kwa wananchi wa jimbo la Liwale. Na niwapongeze sana wananchi wa jimbo la Liwale kwa kujitokeza kwa wingi katika mkutano huu, na nina imani tosha kuwa tarehe 13 ya mwezi Oktoba Mheshimiwa Mtesa atakuwa mbunge thabiti wa jimbo letu la Liwale. Na niwaambieni jambo moja, mkitaka haki na maisha yenye tija, yenye dira, mchagueni Mheshimiwa Mtesa. Mchagueni Mheshimiwa Mtesa. Sawa jamani, soreni sana katika hilo jina nimepotea bwana. Sasa ndugu zangu niwaambieni pia, wakati Zuberi Kuchauka anajiuzuru akatupa kwenye mtandao kwamba kuna madiwani 6 anaondoka nao, miongoni mwao nilikuwa mimi nimetajwa kwenye hiyo mitandao. Maswali mengi sana watu walijiuliza kwamba kweli huyu kijana anaenda huko au la, lakini naomba niwathibitishieni mwenyewe, mimi tangu nikiwa darasa la 7 mwaka 2005 ndio nimehitimu darasa la 7, nimekuwa mwananchi wa chama cha wananchi CUF na nimepiga kura zangu zote kwenye chama cha wananchi CUF tangu hapo nilipoanza kujitambua. Kwa hiyo vijana wenzangu, mkitaka mfikie ndoto zenu katika maisha, ungeni mkono chama cha wananchi CUF, maisha mtaona mazuri. Mkiwa na umri mdogo, chama cha wananchi CUF kinawapa nafasi ya kuwa viongozi. Mkienda CCM mpaka utimize uzee una umri ndio unaenda kule ili ukaongee makubwa, sio wanasemaje, sio kuna hali fulani ya ubaguzi. Njooni huko, acheni ubaguzi jamani, sawa? Karibuni sana kwenye chama cha wananchi CUF. Msaada niseme, naomba msaada kitu kimoja. Watu wa bodaboda, watu ambao wanasafiri kutoka mjini kwenda vijijini, mna jambo moja kubwa muhimu sana. Vijijini kuna watu wengi ambao bado hawajaelimika, kwa hiyo elimu inatoka mjini inaenda shamba. Sawa jamani? Mkija muambie kule kwamba chama kiko vizuri na mgombea yuko vizuri. Mkitaka urubuni nendeni kule, mkitaka kuchelewa kimaisha nendeni CCM, sawa? Chama cha wananchi CUF ni chama pekee chenye dira mzuri kwenye maisha ya Mtanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.
CUF ngangari. Awali ya yote nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mambo matatu tu kwa ufupi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa CUF Taifa, mimi ni katibu wa madiwani watokanao na chama cha CUF wilaya ya Liwale. Naitwa Adamu Isa Mahekula, diwani wa kata ya Liwale mjini. Mheshimiwa Mwenyekiti, diwani wa kata ya Kiangara hatowepo hapa leo, yeye anaandaa mkutano kwa sababu kesho kwenye kata yake tunaenda kufanya mkutano wa kumnadi mgombea ubunge. Mheshimiwa Kipepe wa kata ya Miumo anasumbuliwa na homa na wiki sasa, hapo leo hataweza kuonekana. Waheshimiwa wananchi, napenda mtambue hayo kwamba hao waheshimiwa wawili hawajaonekana kwa sababu za kimsingi. Mheshimiwa Mwenyekiti wa CUF Taifa, Kuchauka na mwenzake Mtegite tuliwatambua kwamba ni wasaliti tangu mwezi wa 8 mwaka jana. Tulikosa namna ya kufanya, tungewafukuza wanachama, wananchi hawa wangetupiga. Ila ilipofika tarehe 4 na tarehe 5 mwezi wa 8 mwaka huu, Mtegite tukamwambia una umakamu kwa sababu tunakujua unahamia CCM. Tuliwafahamu wasaliti hawa. Waheshimiwa wananchi, naomba muelewe hayo. Jambo la mwisho, halmashauri hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, wananchi wanaishi kwa furaha, malipo ya korosho yamepanda, miradi mingi inatekelezwa.
Ni uwepo wa mwenyekiti makini Mheshimiwa Mohamed Mtesa leo anaomba ubunge, naomba tumpe waheshimiwa wananchi. Pana kila sababu ya kumpa Mheshimiwa Mtesa. Watumishi wanafurahi uwepo wa mwenyekiti wake, wana CCM wanafurahi uwepo wa mwenyekiti wake, kadhalika hakuna diwani mwenye kinyongo. Mheshimiwa mwenyekiti, na kuhakikishia kwa madiwani wote ambao tumebaki wa halmashauri hii, hakuna diwani atakayekosa akili akaenda CCM. Haki!
Naam, ebana, mambo vipi? Mimi naitwa Dani Kaboma, the icon mwenyewe, steering pia wa mji, lakini pia nafikiri unaona tunajaribu kuonyesha pia cheti ambacho kilichokuwepo pia hapa mbele ni cheti ambacho tumepewa na TCRA, na hii ni kwa kuhalalisha, ina maana tumehalalishwa rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kazi hii. Na mimi niweze kutoa pia shukrani zangu za dhati kabisa. Za kwanza kabisa ziende kwa familia yangu, baba yangu, mama yangu mzazi, dada yangu ambaye pia ni mmoja ya watu wangu wa karibu ambao wanaweza kusaidia kila kitu, ndio wanaonisaidia, sio wanaweza, wanaonisaidia katika mambo yangu mengi zaidi. Lakini secondly for my fans, watu wangu wa karibu, wadau mbalimbali ambao pia tunatumia muda mwingi pia kufanya nao pia kazi. Kwa hiyo shukrani nyingi sana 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 pia ziende kwao. So leseni imetoka na tuko rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kitu kama hiki kwa ajili ya kusogezea wewe habari na update zote kali ambazo zinazotokea pia kutoka kila hengo ya dunia. So shukrani sana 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 sana.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.